Alikuwa nyota wa klabu ya Young Africans Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Wydad Casablanca Morocco. Anaripotiwa kuwa katika wakati mgumu ndani ya kikosi hicho kutokana na kuongezeka kwa uzito, kupungua kwa kasi yake ya kawaida na pia kupoteza mipira mingi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Morocco, hali hiyo imeanza kuzua wasiwasi kwa benchi la ufundi la Wydad kiasi cha kuibua uwezekano wa kiungo huyo kutemwa. Na Aziz Ki alijiunga na Wydad kwa uhamisho wa bure kutoka Yanga na kufuatia makubaliano maalum yaliyokuwepo kati ya klabu hiyo ya Tanzania na meneja wa mchezaji huyo. Hii ina maana kuwa Yanga haikupokea kiasi chochote cha fedha kutokana na uhamisho huo, na kwa sasa mashabiki na wachambuzi wa soka wanatazama kwa jicho la karibu mwenendo wa nyota huyo ambaye alikuwa tegemeo kubwa la Yanga akiwa nchini Tanzania, lakini mambo yameonekana kwenda kombo pindi alipovuka mipaka ya Afrika Mashariki. Sasa hichi ni kile ambacho Yanga waliweza kukizungumza, na nukuu, mkataba ambao Aziz Ki aliosaini na Wydad wakati tunawapa ni wenye vipengele viwili, miezi mitatu ya kwanza wanamwangalia, wakijiridhisha na kiwango watatupa kwa miaka miwili. Mwisho wa kunukuu. Hii ni bodi iliweza kuzungumza moja kwa moja, lakini meneja wa Yanga ni hichi ambacho aliweza kuzungumza. Sasa hapa kumekuwa na tofauti kweli kweli. Stephane Aziz Ki huenda asiwe sehemu ya kikosi hicho msimu ujao. Kuna ishu anaisikilizia ikiwa Wydad watakamilisha usajili wa Lorch kama anavyoambiwa anachezwa kwa mkopo kutoka Sundowns, basi nafasi ya Aziz Ki itazidi kuwa finyu, hali inayoweza kumfanya ondoke klabuni hapo mapema kuliko ilivyotarajiwa, lakini bado tuna ofa za klabu za Afrika Kusini. Mwisho kunukuu aliweza kuzungumza huyo meneja wa Stephane Aziz Ki. Hapa kuna mambo mawili ya kujiuliza. Huku tunaambiwa kwamba kuna ofa nyingine, huku tunaambiwa ni mkataba wa miezi mitatu. Pengine tuweze kusubiria ni kipi ambacho kitaweza kujiri, kwa sababu hatuwezi kuelewa kwamba hawa wanamtaka au hawamtaki. Msimu ukiweza kuanza tutaweza kufahamu ya kwamba imekuwaje, imekuwa vipi, tutaweza kujua hilo moja kwa moja. Nitaweza kukujuza wewe mtazamaji unayenitazama kwa wakati huu hapa. Kwa ipo hivyo moja kwa moja. Sasa tuibukie katika taarifa nyingine, ambapo katika hali ya kushangaza iliyowatibua mashabiki wa Yanga katika mtandao wa X, na baada ya taarifa kufichua kuwa kiungo mshambuliaji Maxi Mpia Nzengeli si mchezaji halali wa klabu hiyo kama wengi walivyodhani. Kwa muda wote huo kumbe Nzengeli alikuwa ni mchezaji wa mkopo kutoka AC Maniema ya DR Congo na mkataba wake unatarajiwa kuisha mwishoni mwa msimu huu. Yani Yanga walikuwa wanachezea kigari cha kukodi wakijidai wameweza kupata star mpya, kumbe hala hakuna. Kwa taarifa za uhakika, Yanga walijaribu kutaka kumsajili moja kwa moja kwa dau la shilingi milioni 300, lakini hadi sasa viongozi wa klabu ya Maniema wametupilia mbali ofa hiyo wakiona ni kama wanachezewa danadana. Na taarifa za ndani za Yanga zinasema wamejichanga, lakini bado wameshindwa kufikia dau hiyo na wamerudi kwa mabosi wa klabu ya Maniema na kuomba mkopo mpya wa miaka miwili, huku Maniema wakiwapuuzia na wakiwa na mashaka pia ya ofa za maana kutoka klabu za Morocco na Afrika Kusini. Majungu yanazidi kutanda mitandaoni, huenda Nzengeli anawatumia Yanga kama daraja tu, muda wake ukifika kama Mayele, Aziz Ki na Feitoto ataweza kudunda zake kwenye pesa nene kwingine. Swali la kujiuliza ni kwa nini klabu kubwa kama Yanga inashindwa kumiliki mchezaji wake? Kwa nini waweze kumchukua kwa mkopo? Au kuna watu huwa wanakula hela za chini chini huku timu ikibaki na matumaini ambayo ni hewa? Ni maswali ambayo tunaweza kujiuliza hayo kwa wakati huu. Sasa tumalizie na taarifa hii hapa moja kwa moja, ambapo kiungo nyota Mudathir Yahya bado hajasaini mkataba mpya na Yanga licha ya klabu hiyo kumpa ofa ya shilingi milioni 100 kama dau la usajili na mshahara wa shilingi milioni 10 kwa mwezi, akiona ni kama kushushwa thamani kabisa. Na hata hivyo, taarifa za ndani zinaeleza kuwa Mudathir amesita kusaini kutokana na ofa nono kutoka kwa watani wa jadi Simba ambao wameweka mezani shilingi milioni 150 pamoja na mshahara wa milioni 15 kwa mwezi. Kwa sasa nyota huyo yupo njia panda akichagua kati ya Jangwani na Msimbazi. Je, atavaa njano, kijani au nyekundu, nyeupe msimu ujao? Huenda akaweza kuibukia Azam. Hatuwezi kufahamu hilo moja kwa moja kwa sababu Azam nao bado wako katika mbio za kuweza kusajili miamba na kutishia kwelikweli kuhusiana na sajili hizi, Azam kama wako fulani hivi serious. Moja kwa moja nimeona nikujuze hayo kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisimu, nikutakia wakati mwema. Bye bye.